Kukubaliwa dua zetu. Jambo la tatu, kutokula haramu, kurejesha amana, kuwa muaminifu ni sababu ya kukubaliwa dua zetu. Tuyachukue hayo matatu ili tuweze kustafidi na dua hiyo ni makbuli baina yetu. Nikimalizia, Sheikh Namakate, niwe radhi nimalize dakika tatu swala lako la jana lile ambalo ulisema tumalizie. Sheikh Namakate, jana tulipokuwa Chuchu FM tuliongelea kisa cha Ala ibn Amr al-Hadrami pamoja na Abu Huraira. Abu Huraira anasimulia aliona miujiza mitatu kwa Ala. Sheikh Namakate ameniambia niyataje yale maombi aliyoomba Ala. Muujiza wa kwanza ambao waliuona, Mtume aliwaambia nendeni sehemu mkalinganie. Wanafika hakuna chombo katika ufuko wa bahari. Ala anawaambia sammu waftahu, semeni bismillah, ingieni ndani ya maji tuendelee na safari. Abu Huraira anasema tulisema bismillah na tukaenda. Ya Allah, usije ukataraji wala usije ukajaribu uende bandarini unaenda zako Dar es Salaam, alafu tena bismillah uzame ndani ya maji, tutakuzika. Lazima uwe na takwa kweli. Walipoenda safari yao wakakuta muujiza wa pili, hakuna maji. Ala anaomba dua. Na jambo la tatu, anazikwa haonekani. Huyu Ala ni nani? Huyu Ala ibn al-Hadrami ni katika masahaba waliopewa barua katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kipindi anatafuta nguvu kidola, alituma masahaba 8 katika miji minane. Alituma masahaba Dimashqi Syria, alituma masahaba Rum, alituma masahaba Misri na kadhalika. Ala naye alipewa barua, peleka kwa mfalme fulani. Baada ya Ala kupeleka barua, yeye alipeleka kwa Mundhir, ambaye huyu Mundhir alikuwa ni mfalme wa Bahrain, hii Bahrain ya leo. Lakini baada ya kufa kwake yalitokea mambo hayo. Sheikh Namakate kaniambia nisome ile dua aliyosoma Ala. Mashekhe walisema hapa katika majina mengi matukufu ya Allah yako majina mengi. Mwanachuoni mmoja anaitwa Ziyad ibn Hudair al-Asadiji. Huyu Ziyad yeye ni tabi'i, amesoma kwa sahaba Abu Huraira, amesoma kwa Abdullah ibn Mas'ud, amesoma kwa sahaba Abdullah ibn Abbas, amesoma kwa sahaba anayeitwa Ali ibn Abi Talib. Yeye anasema Ala aliomba dua kwa majina haya. Jina la kwanza aliomba ya Halim, katika majina ya Mwenyezi Mungu. Jina la pili aliomba ya Hakim. Mwalimu Falaki akiyasikiliza majina najua ataenda kufanya habari zake baadaye. Ya Alimu, ya Hakim. Ukiangalia haya majina ya Halim sio Alim, ya Halim, ya Hakim ni majina ambayo yote yanaanziwa na he, yanamalizikiwa na mim. Alafu tena baada ya hapo akaomba majina mengine mawili, ya Aliyu, ya Adhim. Anasema huyu mwanachuoni Ziyad ya kwamba Ala alinyanyua mikono kabla ya kuambia wenzie someni bismillahi muingie ndani ya bahari, alisema ya Halimu, ya Hakim, ya Aliyu, ya Adhim mara tatu. Baada ya kusema mara hizo, moja kwa moja wakaendelea na safari yao. Muda ni mchache, lakini ya majina kwa ufasaha wake, Halim ni jina lilobeba hilm, kwa maana upole. Hakimu mambo ya mipangilio ya Mwenyezi Mungu. Aliyu unaona jina la kumtukuza Allah. Adhim, Sheikh Sabasi alisema hapa, ukiwa na shida tambua una mkubwa ambaye ni Allahu tabaraka wa taala. Nini niseme kumalizia maneno yangu? Tunapomuomba Allah kwa majina yake, walillahi alasmaul husna, Allah na majina matukufu, muombeni kwa majina hayo. Chukua tu hayo, ila idadi zake kuna maelezo yake ambayo lazima uone wanachuoni wakufanulie. Ya Halimu, ya Hakim, ya Aliyu, ya Adhim, una jambo lako litakuwa. Kila jina lina siri yake. Haiwezekani wewe umekaa huna riziki, alafu tena unamuomba, huna kazi, unamwambia ya Rabb, ya Mani, ya Mani. Yaani jina ya Mani ni jina la Mwenyezi Mungu, lakini Mani ni jina la kuzuia.
Kwa hiyo kipindi unachoomba ya mani ya mani, maana yake unaomba ya Rabbi zuia zuia zuia, miaka na miaka upati riziki. Kuna watu hawajui haya majina, mtu anatumia tu ya muntaqim ya muntaqim, na wakati haya majina yana maana zake. Kwa hiyo katika kumwomba Allahu tabaraka wa taala kwa majina, ukiwa upati mtoto kuna majina ya kuyatumia, kuna kazi kuna majina ya kuyatumia, unasumbuliwa na matatizo kuna majina ya kuyatumia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.